Vipi?
Achie mali.
Vipi? Wezi! Naomba nisaidie.
Shida nini?
Kuna mwizi kanichukulia mkoba wangu. Naomba nisaidie kaka.
Hao ndio huyu kijana mkushene.
Ndio huyo huyo. Naomba nisaidie kaka.
Basi usijali, usijali. Serious, twende twende.
Fresh, unajua katika siku za hatari leo tumepiga dili la hatari sana mwanangu. Tumehatarisha maisha ujue. Sema nini? Angalia mazingira, kila mtu kama vipi afina chake tutimke. Hatuna muda wa kupoteza, mazingira yenyewe sio rafiki haya. Kila mtu afina chake kama vipi tutimke.
Hamna mzigo.
Hamna mzigo vipi bwana mdogo wangu, wewe mwacha masiala bwana. Acha kunizingua bwana. Ah, wewe vipi mdogo wangu?
Sasa mimi nakuelekeza unaita ubishi. Chukua begi basi hapo, sasa nataka mzigo, chukua begi hapo. Maana nakuelekeza mzigo hamna humo unaita ubishi.
Usiletee mambo ya kitoto ujue. Sikia, wakati tunapola ilikoba lilikuwa zito na maana wazi ndani kulikuwa na vitu ujue, na sio zaidi ya kimoja. Hebu acha kuniletea mambo ya kitoto.
Sasa unafikiri mimi naweza kugeuka mwanangu? Hamna mzigo, ndio kama hivi nishakuonesha hamna mzigo.
Acha mambo hayo bwana.
Hamna mzigo, mimi nakuonesha hamna mzigo afu unaanza kuongea. Hii.
Wewe ujue mtoto mdogo tu afu katika zidili nimekuleta mwenyewe. Afu leo unataka kunigeuka. Hivi unavyodhani kwa wale watu wanavyoonekana washindwa kuna kitu chochote kile kwenye makoba yao?
Kwa hiyo unanifokea au?
Sio nakufokea, mimi nakuelekeza.
Ah, chukua basi hapo.
Yaani mdogo wangu umechukua mazingira afu unaniletea utata unajifanya.
Alafu ujue mimi nakuangalia mwanangu, unachukulia poa.
Usilete mambo ya kitoto, nipe mzigo wangu bwana nitimke.
Ujue nakuangalia mwanangu. Niachie.
Sikiliza dogo janja, nitakupasua sasa hivi. Wewe mtoto mdogo tu katika game afu unataka.